Ndugu mmoja mtoto wake wiki iliyopita
One brother last week, his child
aliumwa na nyoka
was bitten by a snake,
ambayo inaaminika nyoka hiyo haiumi mtu hii
the most feared snake
huku pande za Mwabila huko.
from Mwabila sides.
Yeye tena akaiua hiyo nyoka, bua akaiua.
Again, he killed the snake,
Basi mji wote ukamaka sasa.
so the whole home was shocked again.
Hiyo nyoka yenyewe haiumi mtu.
The snake could not even bite anybody.
Sijui inaitwa nini nyoka, bafe sijui nani.
I don't know what is the name of that snake.
Tena wewe tena umeiua tena wewe. Ah, basi.
Again, you killed the snake. That is it now.
Basi akashangaa, kwani nisiue na nini?
So he was surprised. Why shouldn't I kill this snake?
Hiyo kwanza nyoka mwenyewe akiuma mtu hauawi.
First of all, when the snake bites somebody, you can't kill it.
Haya, huyo aliyeuma mwanao usiku huu tena haumi mtu.
Now the one that was bitten,
Maana sumu yake ni kali.
because the venom is so bad indeed.
Tena zaidi ya yote umemuua.
Again, moreover, you've killed.
Ah, basi.
That is it.
Hakuna cha mwana hapa.
Nothing else like a child staying here.
Akapiga simu.
He called.
Sasa mwanangu ameumwa na nyoka.
He said, my child has been bitten by a snake,
Na watu wote hapa pamoja wanasema ni basi.
and all people are surprised in my home here.
Ela mimi naamini Mungu wa mwanzilishi.
But for me, I believe in God of the founder.
Sina tegemeo.
I don't have anything else to depend on.
Na hapa pamoja mimi ndimi mwongofu peke yangu na dada.
I'm the only saved member in our family.
Nawaambia sasa upeleke kule wanataka, asema hapana, ni kweli.
I told him, take them to the facilities. He said, no.
Lakini mimi naamini Mungu.
I only believe in God, he said so.
Nawaambia unaamini Mungu kweli?
I told him, truly believe in God?
Akasema naamini Mungu.
He said, for me, I believe in God.
Haya, tukaomba.
Now we prayed from there.
Lakini pressure ya watu wa mji na ndugu zake, hapana, tupeleke huku na huko. Wakapeleka.
But the frustration from the family members, they had to take the facilities.
Kila waendapo hakuna dawa, kila waendapo hakuna dawa, kila kliniki hakuna dawa.
No remedy, remedy. Every clinic, no remedy.
Na ni usiku.
It was at night.
Akarudi nyumbani.
They came back home.
Akasema mimi naamini Mungu huyo mmoja.
He said, I believe in our God.
Mguu ukafura, damu zinatoka.
The leg was swollen and the blood was oozing out.
Lakini kwa imani yake, kwa imani yake, kwa imani yake, leo mtoto anatembea, anatembea.
But by his faith, by his faith, by his own faith, today the child is walking around.
Kwa imani yake.
By his own faith.
Kinachofanya kazi ni imani.
What works most is faith.
Yuko wapi Elisha wa Mwabila?
Where is Elisha from Mwabila?
Ah, ndio huyo.
That is the brother.
Kwa imani yake.
By his own faith.
Njoo, njoo hapa. Mungu wetu ni Mungu wa kazi.
Our God is God of works.
Ni kweli au rongo?
Is it true? Yeah, it's true.
Mpeni mic huyo ashuhudie hao.
Give me the microphone to tell a bit.
Nyoka haumi mtu, sijui anaitwa nani nyoka huyo.
I don't know what was the name of the snake that time.
Kisha akamuua tena.
Again, he killed the snake.
Na huko Giriamani Durumani nguwe nyoka na ameuma mtu.
And in such a community, when you kill a snake that has bitten somebody, really,
Na wewe umeongeza hiyo sumu.
then you've added more poison.
Haya waambie.
Now tell us,
Maana wengi wamekata tamaa, hawaoni Mungu tena.
because many have despaired here, they no longer see God.
Waambie mwana aliumwa na nyoka anaitwa nani? Usiusu washuhudie.
Tell us.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa ufupi tu.
Amen. Briefly,
Mimi kwa majina naitwa Amani Mwamboze,
I'm called Amani Mwamboze.
natoka hapa Mwabila.
I come from Mwabila.
Siku ya Jumamosi wiki iliyopita,
Saturday last week,
mwanangu aliumwa na nyoka,
my child was bitten by a snake.
mdogo tu wa miaka 2.
Young child, 2 years old.
Baada ya kuumwa na nyoka, mimi hata sikujua, maana giza lilikuwa limeshaingia.
After being bitten by the snake, I didn't know because it was already dark.
Lakini baada ya tu kuumwa na nyoka, yule mtoto akakimbia kwa nyumba
But after being bitten by the snake, the child came to the house and crying that time.
na kulia. Wakati akilia, mimi sikujua kuwa ni nyoka amemuuma.
At the time he was crying, I didn't know the snake had bitten the child.
Mkubwa wake akaanza kuhangaika na kusema nyoka ndio huyu hapa chini.
His older brother started wondering, there's a snake outside here.
Mimi nikakimbilia na kumgonga yule nyoka nikamuua.
I went there and hit the snake and killed it.
Baadaye ndio yule mtoto nikamuona kwa mguu ameumwa hata damu zinatoka.
Later on, I saw the leg of the child was bitten and the blood was oozing out.
Nikamuita mama mzazi nikamuelezea kwamba basi mtoto mjukuu wako ameumwa na nyoka.
I called my mother and told her, your grandchild has been bitten by the snake here.
Akaniuliza hiyo nyoka anaitwa aina gani?
She asked for the name of the snake.
Kule kwetu tunamuita Bafye.
In our place, we call it whatever the name it is.
Bafye siku zote huku kwetu Udurumani haumi mtu.
All times, that snake can't beat anybody in our locality.
Na nyoka mwenyewe akiuma mtu huaga hauawi.
And normally when the snake beats anybody, it's not killed.
Lakini wewe tazama, hata umemuua.
But look very well, you've killed it.
Basi pale nyumbani watu walianza kulia.
So at home, people started crying.
Mwingine anasema mimi sina mjukuu, mwingine anasema sina mtoto.
One said the child has passed on
Maana ameuma mtoto, tena huyo mtoto huyo nyoka umemuua, ambayo ni makosa kabisa huko Udurumani.
because the snake has bitten the child. Again, you've beaten the snake, which is very wrong in our culture.
Lakini mimi nikamkimbilia Mungu wa mama mwanzilishi.
But I refused to go to the founder mother.
Nilichukua simu yangu na kumpigia mtumishi wa Mungu.
I took my phone and called the servant of God.
Alipochukua simu nikamwelezea
When he received, I told him everything.
yote yaliyotokea.
All that happened.
Baada ya kumwelezea, mtumishi wa Mungu aliniuliza tu neno moja, wewe unachokiamini ni nini?
After telling him, the servant of God asked me one question. What do you believe in?
Nikamwambia mimi sina tegemeo lingine, maana kulingana na hao watu wa kijiji wanavyosema ni kwamba hata dakika 30 huko mbele hatamaliza huyu mtoto.
I told him I don't depend on anything else, because according to my family around, they said the child won't live more than 30 minutes ahead.
Akaniuliza, kwa hivyo wewe unaamini nini kile unachokiamini?
He asked me personally, what do you believe in?
Ikiwezekana mpeleke hospitali.
If it's possible, take the child to the hospital.
Nikamwambia basi huku kwetu hata tukumpeleke hospitali, basi hospitali iko mbali,
I told him, even if you take the child to the hospital, so the hospital is very far.
atakufa tu njiani labda huyu mtoto.
The child will just die on the way going, maybe.
Na wakati huo huo familia ndio imezidi kuongezeka, maana atakayeelezewa anajua kwamba huyo mtoto basi ni hakuna mtoto hapo, na ndiye mtoto wangu wa kisichana peke yake nimpendaye sana.
And that very time, the family was increasing in numbers because they thought the child won't live anymore. And that was my only beloved girl child.
Mtumishi wa Mungu alisema, haya, funga macho,
The servant of God said, you close your eyes, I'll pray in the name of Jesus.
nitaomba kwa jina la Yesu. Mtumishi wa Mungu alipomaliza kuomba,
When the servant of God finished prayers,
nilijisikia kwanza mimi nilipata nguvu tofauti.
personally, I felt new strength in me.
Baada ya kutoka pale,
After coming from there,
mamangu mzazi akasema huyu mtoto nimpeleke hospitali.
my mother said we ought to take this child to the hospital.
Nikapata pikipiki nikamkimbiza kwa zahanati hapo Mwabila.
I go to the hospital.
Baada ya kufika pale kwa zahanati,
After taking the child to the dispensary,
kulikuwa na watu wengi tu wa kutoka kwa watu wa bibi yangu kwao.
there were so many people coming from my wife's side.
Daktari alipofika, alipomchunguza mtoto,
When the doctor came, when he checked on the child medically,
mguu kwa kweli ulikuwa umefura sana.
truly the leg was swollen.
Daktari akaniambia, Amani, huyu mtoto wako vile alivyo ni umkimbize Mariakani.
The doctor told me, Amani, how your child is in condition, you have to take the child to Mariakani Hospital.
Maana hapa kwetu Mwabila hatuna sindano yoyote ya sumu ya nyoka.
Because in Mwabila dispensary, we don't have any injection for this.
Kile ambacho tuko nacho sisi ni sindano tu ya tetanus peke yake.
What we have is only the tetanus treatment.
Lakini la kushangaza ni kwamba yule mtoto alipoombewa na mtumishi wa Mungu alinyamaza kimya kabisa, wala hata halii.
But surprisingly is, when the child was prayed for by the servant of God, the girl was very much quiet and not crying.
Ambalo hilo kwanza ni jambo la kunishangaza mimi Amani,
That's what surprised me personally, Amani.
maana nilimwona baba yangu mzazi akiwa ameumwa na nyoka, tena huyo nyoka akiwa tu ni mdogo sana, na baba alikuwa ni mtu mzima ambaye yuko over 60 years,
Because I saw my own mother beaten by the snake, very small snake, and my father was over 60 years old.
na alilia kama mtoto mdogo.
And he cried like a little child.
Lakini huyu mtoto mdogo wa miaka 2 ameumwa na nyoka, tena nimemuua, lakini hata yeye mtoto hana shida kabisa, hata yeye analia, anacheka.
But this 2-year-old girl has been beaten by the snake. I've killed the snake. And the child is laughing, not worried at all.
Nilishangaa sana ndugu zangu.
I was really surprised, brethren.
Daktari alipomcheck
When the doctor checked the child medically,
alimdunga ile sindano ya tetanus,
he injected the child tetanus treatment and told me,
akaniambia, Amani, nakuomba huyu mtoto umpeleke Mariakani.
Amani, I request to take this child to Mariakani Hospital.
Nikamwambia hapa nilipo sina hata shilingi ya kumpelekea huyu mtoto Mariakani.
I told him I don't have any single coin with me to take this child to Mariakani Hospital.
Akaniambia basi kama ni hivyo, angalia mahali karibu na hapa Mwabila ulale, itakapofika kesho asubuhi
He told me if that is the case, look around any place close to Mwabila, sleep, then tomorrow morning,
umchukue huyu mtoto uje naye hapa, uje kwa check up tena.
you take your child and come here. Came for another medical checkup again.
Nilipofika saa 7 usiku za usiku nimerudi naye nyumbani sasa,
Come one at midnight when I come back home,
mtoto alianza na kutokwa na damu za pua nyingi sana.
the nostrils were bleeding a lot.
Lakini nilikuwa ninajua neno moja, mtumishi wa Mungu ameomba na nina hakika amepona mwanangu.
But I knew one thing with me. The servant of God has prayed, and I'm certain my child has been healed.
Mwanangu alipona baada ya kama nusu saa,
My child was healed for around 30 minutes.
hizo damu za pua nazo zikaisha.
The nostril blood also dried up.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipofika asubuhi, kuamka tu hivi asubuhi, mke wangu anamtayarisha mtoto aende arudi naye hospitali kwa check up.
Come morning, waking up in the morning, my wife was preparing the child to go back for another medical checkup.
Wakati huo alikuwa amebebwa na manyanya yake mzaa mama yake.
That time, the grandmother was carrying the grandchild.
La kushangaza, kulikuwa na mtoto mdogo alikuwa ameshikilia chupa.
Shockingly, there's one child who was holding a ball.
Yule nyanya alifikiria labda ile chupa ni ya juice.
The grandmother thought maybe the juice is in the bottle.
Kumbe ile chupa pale ndani ilikuwa ni sumu.
Yet it was poison that was in the bottle.
Alipombembeleza yule mtoto wa mjomba wake ile ampatie huyu mtoto wangu,
When she coaxed this child to share the juice to this,
yule mtoto akakataa nayo.
the child refused with it.
Nyanya yake akabidi ampokonye kwa nguvu ili amnyweshe huyu mjukuu wake mwenye amembeba.
The grandmother had to snatch it away, at least to feed the grandchild that is carried on the back.
Alipompatia ile sumu yule mwanangu, yule nyanya maskini wa Mungu hakujua hayo yote.
When she gave the poison to my child, the grandmother didn't know all that.
Akafungua ile sumu, akamnywesha yule mtoto.
She opened the poison and fed my child.
Immediately yule mtoto akamrusha chini ya ile sumu.
Immediately the child fell down.
Yule nyanya ndio akashtuka sasa.
The grandmother was surprised from there.
Kwani ni nini hii jameni ambayo ninapatia mjukuu wangu?
What is happening here daily? That is, I'm giving to my child.
Mtoto wake akasikia yale anayoongea.
The child heard whatever she taught.
Alipotoka mbio kuchukua ile chupa, kumbe ilikuwa ni sumu.
When she came running to take the bottle, it was a poison.
Akasema hii ni sumu, mtoto amekunywa.
She said, so is this poison I fed my child here?
Wakati huo yule mtoto ashatema, lakini nyuta zinamtoka za mdomo.
That time the child had sputtered, but the foam was coming out of the mouth.
Mke wangu alichukua simu
My wife took the phone and called me and told me,
akanipigia, akaniambia huyu mtoto amekunywa sumu saa hii.
the child has taken poison right now.
Nikamuuliza hiyo sumu imetoka wapi?
I asked her, where did the poison come from?
Akaniambia ilikuwa na mtoto tu kwa chupa na wala hakukuwa na mtu yeyote mwenye anajua kuwa ni sumu.
She told me there's a child was holding the bottle and nobody knew that was poison.
Nikamwambia sasa sikiza nikwambie, hivi ni vita, lakini mtumishi wa Mungu jana usiku aliomba, na ukweli ni kwamba tulikuwa tusikuche na huyu mtoto, lakini Mungu mama mwanzilishi kwa neema tu peke yake ndio maana tuko naye.
I told her, you listen to me now. Right now, these are the battles. But the servant of God prayed last night and told you could not wake up with this child. But God of the founder, by the grace only, that's why you have this child right now.
Kwa hivyo usiende hospitali ukatangaza kwamba mtoto amekunywa sumu, maana hawezi hata kutembea huyu.
So don't go to the hospital and announce that the child has taken poison, because the child can't even walk here.
Na ukisema haya yote, huyu mama utakuwa umemshtaki.
And once you speak all this, that you've accused this mother.
Kwa hivyo yaache hivyo hivyo.
So you leave the case down.
Tumwamini Mungu wa mama mwanzilishi, atamaliza kazi aliyoianza.
Let's believe in God of the founder mother. He'll finish the work he has started.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Nina furaha ambayo sijui niithibiti vipi, maana pale Mungu aliponiokoa sina la kumupa isipokuwa tu asante peke yake.
I'm really happy because where God has saved me, I have nothing to pay him but to say thank you.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Baada ya lisaa moja zile nyuta zikawa zimekata.
After 1 hour, the foam had stopped coming out.
Akaenda hospitali.
She went to the hospital.
Alipofika hospitali, daktari akamwangalia, mtoto ametulia lakini mguu umefura.
When she got to the hospital, the doctor looked at the child. The child was settled, but the leg was swollen.
Akanipigia simu tena, akamwagiza na mke wangu, pelekeni mtoto Mariakani, nilimtuma mpeleke mtoto Mariakani.
She called me, again with my wife. I told her to take the child to Marekani Hospital.
Nikamwambia nimesikia, sikuwa na usafiri lakini sasa hii nimepata njia ya usafiri, ninakuja kumchukua mtoto nimpeleke hospitali.
I told her, I've heard, right now I have the means to travel. I'm coming to take the child to the hospital.
Alipotoka pale hospitali, mke wangu nikamwambia nenda kanisani kwanza mwanzo, baada ya ibada hayo mengine tutayaangalia.
From the hospital, I told my wife, you go to church. First of all, after the service, we'll check on the rest.
Kwa kweli ndugu zangu, mimi nilitoka mbio nikaenda kanisani.
Truly, brethren, I went very fast. I went to church.
Kufika kanisani tukasubiri ibada ikaisha, tukamwendea mhubiri, tukamweleza yote kutoka jana mpaka saa hii.
Getting to church, we waited for the end of the service. Then we went to the preacher. We told him everything that happened.
Akatuambia yategemea na imani yenu.
He told us, it depends on your faith.
Nikamwambia mahali imefikia, huyu mtoto ingekuwa huko duniani tungekuwa tunaangalia vile tutamzika saa hii, lakini kwa neema ya Mungu wa mama mwanzilishi ndo posa tuko naye.
I told him to this point, on earth, outside there, we could be checking on the ways to bury the child. But by the grace of God of the founder mother, that's why you have the child even right now.
Kwa hivyo hiyo sumu ya nyoka na ya mwanadamu
So the poison, the venom and the other poison,
yote imekwisha kwa jina la Yesu.
all that has ended in the name of Jesus.
Tulitoka tukarudi nyumbani
We went back home from church,
na akaendelea kuanza tena kutambaa.
and the child started crawling again.
Hivi sasa anakimbia, ni mzima kwa jina la Yesu.
Right now, the child is running and well in the name of Jesus.
Hakurudi tena hospitali.
We didn't go to the hospital.
Amen.
Amen.
Imetosha.
That's enough.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunashukuru.
We are grateful.
Yule nyanya alidhani ni juice
The grandmother thought maybe it's a juice in the bottle.
hiyo chupa.
In the bottle.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo nimetaka ashuhudie
So I've wanted him to testify
ili upate imani kwa Mungu
so that you may get the faith in God
kwamba kwake hakuna lisilowezekana.
that to him nothing is impossible.